Na Mungu yuko tayari kuzungumza nasi. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako. Asante Bwana Yesu kwa utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa neema ambayo umeachilia ya kwamba tunaenda kusikia neno lako kwa muda huu, na ninajua kwamba maisha yetu yanaenda kubadilishwa, ya kwamba hatutabakia jinsi tulivyo Bwana. Kuna utofauti ambao unauleta katika maisha yetu siku ya leo. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu wote. Asante Bwana Yesu. Oh, we bless your name. Utukufu na heshima zina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu. Utukufu, utukufu na heshima zina wewe Mungu, wastahili, wastahili kusifiwa Mungu. Utukufu, utukufu na heshima, na heshima zina wewe Mungu, wastahili, wastahili kusifiwa,
Kusifiwa.
Oh, Mungu. Oh, utukufu,
Utukufu
oh, na heshima, na heshima zina wewe
na heshima zina wewe
Ah,
Mungu,
oh, wastahili,
wastahili kusifiwa.
oh, oh,
Mungu.
oh, utukufu na heshima zina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu. Utukufu,
Utukufu
Bwana, wastahili sifa zote, wastahili heshima zote. Nani kama wewe Bwana, utendaye mambo makubwa, utendaye mambo yasiyochunguzika? Wewe peke yake ndiye Bwana. Umejaa utukufu, umejaa uweza, umejaa hekima. Tunakuabudu Bwana, tunasema wewe ni Mungu, tunasema wewe ni Baba, tunasema wastahili, tunasema wastahili, tunasema wastahili Bwana. Oh Bwana, wastahili, utukufu wote ni wako Bwana. We bless your name. Oh hallelujah. Oh, wastahili Bwana kuabudiwa, wastahili kuinuliwa. Oh, we bless your name. Oh. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili, wastahili wewe,
Wastahili wewe Bwana,
wastahili,
wastahili wewe Bwana,
e Bwana, wastahili,
wastahili wewe Bwana,
wastahili Bwana kuabudiwa, wastahili kuinuliwa Bwana, kupokea, kupokea,
kupokea utukufu.
wastahili,
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
wastahili, wastahili, wastahili.
wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Jesus. Thank you, Lord. We give you the praise. We give you the glory, Lord. Asante Bwana kwa wema wako, kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwepo wako. Pokea sifa Bwana. We bless you. Wastahili, wastahili, wastahili.
Utukufu kwa maana umesikia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Patie Yesu makofi, patie Yesu makofi, patie sifa, patie utukufu na heshima. Amen. Praise and worship team, Mungu awabariki. Unaweza kukaa chini. Tunawakaribisha wote ambao wako nasi katika ibada hii ya siku ya leo. Hapa ni Soul Harvest Abundant Life Center Taveta. Tunawakaribisha wote wanaojumuika nasi katika media, wanaotufuatilizia siku hii maalum ambayo Bwana ameifanya, na tunaamini kwamba tunaenda kubarikiwa katika somo ambalo ninaendelea, ambalo nilianza siku ya Jumapili iliyopita. Tunaongea kuhusu the battles of the firstborns. The battles of the firstborns. Tunaongea kuhusu vita vya mzaliwa wa kwanza, vita vya mzaliwa wa kwanza. Na tukaona mzaliwa wa kwanza si yule tu ambaye ametokana na tumbo umemzaa, lakini mzaliwa wa kwanza kuna jinsi ama kategori za mzaliwa wa kwanza. Kuna mzaliwa wa kwanza kwa ajili by birth, kwa kuzaliwa kwa tumbo, mtoto wa kwanza anayetoka tumboni. Alafu kuna mzaliwa wa kwanza by death, pengine yule aliyezaliwa wa kwanza alikufa, alafu anayefuatia yeye ambaye yupo yule ni firstborn. Tukaona pia unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza by adoption, pengine ukachukuliwa, pengine wazazi walikuwa hawana mtoto wakakuchukua wakakulea ukawa kama mtoto wao wa kwanza. Tukaona pia unaweza kuwa wewe ni firstborn by polygamy, pengine babako alikuwa na wake wengi na kila mke akamzalia mtoto, wewe mtoto wa kwanza, wewe ni firstborn. Alafu pia tukaona kwamba tunapoongea swala la firstborn, pia unaweza kuwa ni firstborn by influence ama by position, ya kwamba wewe katika jamii yenu ndiye mtu wa kwanza pengine uliyesoma, uliyefanikiwa, uliyefanya kitu fulani kwa nafasi yako, watu wanakutazama, wanakuangalia wewe, na umefanya mfano kwa familia yenu. Wewe ni firstborn kwa nafasi na kwa achievement ama kwa influence. Pia unaweza kuwa wewe ni mzaliwa wa kwanza by spiritual birth, pengine uliokoka wa kwanza kimbele, ama wewe pia ni firstborn by assignment ya kiroho, ya kwamba ndio hukuokoka wa kwanza, lakini unapotazama katika ulimwengu wa roho ama katika masuala ya kiroho, wewe ndio uko juu yao, wanakutazamia kukuuliza ushauri, wanakuambia ukawaombee. Chochote kikitokea kwa jamii, wanakupigia simu, wanasema tufanyeje, hebu tuombee, tuambie tufanyeje ili Mungu atusaidie. Yani kiroho unategemewa pale katika jamii yenu. Nataka nikuambie huo pia ni uzaliwa wa kwanza by assignment or by that spiritual position ambayo umechukua katika ile jamii. Kwa hivyo tukaona alafu pia kuna firstborn by gender. Pengine mko watoto saba, pengine wa kwanza ni wa kiume, wa pili ni wa kiume, wa tatu ni wa kike. Sasa yule wa tatu si wa kwanza, lakini kwa jenda, kwa jinsia yeye ni msichana wa kwanza kwa hiyo jamii, pia anasimamia uzaliwa wa kwanza. Sasa ukiangalia utajikuta kwamba uko mahali, utajikuta ya kwamba ujumbe huu ni unatuhusu sote, kwa maana sote tuko katika nafasi fulani ya kuwa mzaliwa wa kwanza, ama tuko na watu, tuko na watoto ambao ni wazaliwa wa kwanza. Nikakwambia kwamba wazaliwa wa kwanza wanapitia vita vingi, wanapingwa, wanapitia changamoto nyingi kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Na nikakuonyesha kwa Biblia ya kwamba God is interested with the firstborn, ya kwamba Mungu anajali na anafuatilizia wazaliwa wa kwanza. Na nikasema hivi, chochote ambacho ni muhimu mbele za Mungu, shetani huwa anakipiga, shetani huwa anakipinga. Sasa kuna kitu ambacho shetani anachojua kuhusu wazaliwa wa kwanza ambao sisi wa Kristo hatujajua na hatujajifanyia kazi. Na niposa leo nakufundisha kuhusu uzaliwa wa kwanza, ya kwamba unajiuliza ni kwa nini wazaliwa wa kwanza wanang'ang'ana sana, ni kwa nini wazaliwa wa kwanza wanapitia mateso, ni kwa nini wazaliwa wa kwanza wanapitia mapito magumu, kwa nini wazaliwa wa kwanza tabia zao ni mbaya, wengi wameharibikiwa na maisha, Wengine wamechanganyikiwa. Ukiangalia katika familia unakuta firstborns, yani wana shida nyingi. Ni kwa sababu kuna vita kwa ajili yao, na ni kwa sababu Mungu amepanga ama amekusudia kitu katika kila mzaliwa wa kwanza, na shetani anajaribu kupinga kile Mungu alichoweka katika wazaliwa wa kwanza. Nikakuonyesha kwa Biblia mifano ya wazaliwa wa kwanza ambao walipitia vita vingi. Mzaliwa wa kwanza Adamu, mzaliwa mwingine aliyekuwa anaitwa Kain ambaye alikuwa ni muuaji wa kwanza. Tukaangalia katika Biblia aliyekuwa anaitwa Ruben ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo na maisha yake yakaharibika kwa sababu ya kile alichokifanya. Nikakutajia na wengine na wengine. Ni kwa sababu gani? Shetani hufuatilizia wazaliwa wa kwanza. Shetani anajua kwamba Mungu kuna kitu anachoweka, kuna kitu anachotaka kufanya katika wazaliwa wote wa kwanza, ndiposa anainuka na kuwapiga na kuwapinga. Unapoangalia maisha ya wazaliwa wengi wa kwanza, utaona wanapitia katika kukataliwa. Most of them pass through rejection. Wengine wanapitia katika marriage breakups. Unakuta ni watu wa kuoa, kuolewa, kuoa, yani kuachika. Wanapitia vipindi ambavyo ni vigumu. Wengine wanapitia katika addiction, wanatumia madawa ya kulevya. Wengine utawakuta ni walevi chakari, wamekamata, wameshika pombe, umejaribu kuwashauri, umeongelesha. Wengine wameingia katika usherati, wengine wamefika mahali pa kukata tamaa. Kuna wengine wamefika mahali ya kujaribu hata kujiua. Kuna wengine ambao wanapitia failure katika maisha yao, na mambo mengi ambayo tunaweza kusema. Ni kwa sababu shetani anajua ya kwamba Mungu ana kusudi na wazaliwa wa kwanza, ndiposa anawapiga, ndiposa kuna changamoto nyingi ambazo wako nazo. Na unapoona hivyo, hata wewe ambaye pengine ukuzaliwa ya kwanza, lakini kwa nafasi yako unaweza kuona vile vita, kama wewe ndio mzaliwa wa kwanza kiroho, ama kwa nafasi, ama kwa ajili ya assignment ya kiroho, utakuta vitu vinakuinukia. Hata wengine unaweza ona mambo yao ni kama mazuri, lakini wewe mambo yako yanakuwa magumu. You have to struggle. Lazima upambane, lazima upigane. Ni kwa sababu kuna vita vinavyoitwa vita vya mzaliwa wa kwanza. Sasa kuna mtu ambaye sikumtaja katika yale mafundisho, ambaye nitamtaja kidogo alafu tutaendelea katika firstborns ambao Mungu aliwachagua. Ukiangalia maisha ya Daudi, hii utasoma, angalia pale First Chronicles chapter 2 verse 13 to 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 13 hadi 14. Mambo ya Nyakati, nataka tuone kitu hapo. Kuna kitu kwa ajili Mambo ya Nyakati mlango wa pili kwa ajili ya huyu mtu anayeitwa Daudi. Alafu naomba mtampatia microphone tafadhali, Stella, ili anisaidie kusoma vifungu, maana nina vifungo vingi, vifungu viko vingi. Mstari wa 13, mstari wa 14. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 13 na 14 na 14, na Yese akamzaa Eliabu mzaliwa wake wa kwanza. Eliabu alikuwa ni ndugu ya Daudi. Biblia inasema akazaliwa kama mzaliwa wa kwanza, na wa pili Abinadabu, na watatu Shama, na wanne Nethanieli, na watano Radai. Najua wengine mlikuwa mjui majina ya ndugu za Daudi, lakini nimekusaidia, nimekuonyesha hilo andiko. Na wa sita Ozenemu, na wa saba Daudi. Kwa hivyo tunaona mtoto wa kwanza wa Yese aliitwa Eliabu. Na katika kile kizazi cha Yese, mtoto aliyekuwa last born alikuwa ni mtoto anaitwa Daudi. Lakini tunaona wakati walipokuja kupakwa mafuta, Wakati Samueli alipomwangalia kama Eliabu kama mtoto wa kwanza, maana alikuwa anajua ya kwamba kulingana na sheria ya Waisraeli mtoto wa kwanza ndiye anayerithi. Akawa yuko tayari kumpaka mafuta, lakini Mungu akamwambia amemkataa. Na baadaye watoto wote wakapita, akabakia mtoto mdogo mmoja ambaye hakuwepo pale, aliyeitwa Daudi. Na Daudi akaja akapakwa mafuta. Sasa nataka nikuambie ya kwamba ingawaje Eliabu alikuwa ndio mzaliwa wa kwanza, lakini kulitokea mabadiliko, na aliyepewa uzaliwa wa kwanza hakuwa Eliabu tena, bali aliyekuwa mzaliwa wa kwanza alikuwa Daudi. Sawa eh? Kwa sababu kulikuwa kuna shida na Eliabu, na Mungu ndio akabadilisha moyo wake. Na nitakuonyesha, unajua nakwambia mambo ambayo kwa Biblia, nitakuonyesha kitu ulikuwa hujaona, kwamba Mungu akamchagua Daudi kama mzaliwa wa kwanza, si Jese, Mungu. Na ndio akamweka kwenye kizazi. Ukiona kizazi cha Yesu, Daudi anatajwa kwenye kizazi. Maana Mungu alichagua mtu na lineage ambayo atapitisha uzaliwa wake, atakaopitisha kuja kwa Yesu. Sasa nikuonyeshe kitu, tusome kitabu cha Zaburi 89. Zaburi 89. Naomba unisomee hapo tafadhali Stella. Zaburi 89 mstari wa 20. Zaburi 89. Utaniuliza, pastor, ulijuaje kwamba ni first born? Nitakwambia kila kitu kiko kwa Biblia. Utaona inasema kwamba yeye alikuwa ndio mzaliwa wa kwanza. Ndio maana Mungu akampaka yeye mafuta. Ndio maana unaweza kuwa mdogo kwa jamii yenu, lakini Mungu anakuangalia kama mzaliwa wa kwanza.
Amen.
89 verse 20.
Biblia inasema, nimemuona Daudi.
Nimemuona Daudi. Ni nani amemuona?
Mungu.
Ni nani amemuona?
Mungu.
Mungu amemuona nani?
Daudi, mtumishi wangu,
Daudi. Mtumishi wa nani?
Wa Mungu,
Hebu tusemezane. Mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu.
Nimempaka mafuta yangu matakatifu,
Nimempaka mafuta yangu matakatifu. Amemuona kama mtumishi wake na amempaka mafuta matakatifu. Endelea.
ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake.
Ambao mkono wangu utakuwa dhabiti kwake. Hiyo ni verse 20 ama ni 21.
21. Yeah.
Tunaweza kuachia hapa. Sasa kwa sababu ya muda hatuwezi soma, lakini nenda kasome hadi mstari wa 27. Sasa we ruka hadi mstari wa 27. Ukienda nyumbani soma hadi mstari wa 27. Soma mstari wa 27 hapo hapo.
27 ya Biblia inasema, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza.
Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza. Nani anasema?
Mungu.
Ni nani anamjalia kuwa mzaliwa wa kwanza?
Mungu.
Na mzaliwa wa kwanza hapo ni nani?
Ni Daudi.
Ni Daudi. So kulingana na ratiba ya Mungu, Eliabu hakuwa firstborn. Aliyekuwa firstborn ni Daudi. Endelea.
Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia.
Kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Sasa kuna wafalme kwa dunia, lakini kwa sababu ya uzaliwa wa kwanza wa Daudi, Mungu anamposition haya. Na hii ndiyo siri iliyoko kwa wazaliwa wa kwanza. Nafasi ambazo wamewekewa ziko juu ya wengine. Nasema hivi, nafasi ya mzaliwa wa kwanza iko juu ya wengine. Sijui kama unanielewa. Haya, mwingine nataka nikutajie ni mtu aliyekuwa okay. Yusufu nilikwambia mambo yake unajua. Sasa andika hii, kwa sababu ya muda hatutasoma, lakini nitakuonyesha mahali. Andika Mwanzo 48.
Mstari wa 13 na 14. Naomba uende usome. Alafu Mwanzo hapo hapo 48 mstari wa 17 hadi 20. Genesis chapter 48 verse 13 to 14. Genesis chapter 48 verse 17 to 20. Sasa niangalie hapa, nitakusaidia, hatutasoma alafu utaenda kusoma. Yusufu alipokuwa Misri alipata watoto. Watoto wangapi? Watoto wangapi? Wawili. Hebu acha nione wasomi wa Biblia. Ehe. Watoto wa Yusufu waliitwa nani na nani?
Ephraim and Manasseh.
Ephraim na Manase. Nani? Sema ndio tusaidie wengine. Nani?
Ephraim na Manase.
Tena Ephraim na Manase.
Ephraim na Manase.
Sawa sawa. Kwa hivyo Yusufu alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Alafu swali lingine niulize, baina ya Ephraim na Manase, ni nani aliyekuwa firstborn, aliyezaliwa kwanza kutoka tumbo la mama yake?
Manase. Manase.
Haya, mmesikia?
Yes.
Tunasaidia watu. Manase, sema Manase.
Manase.
Kwa hivyo Manase alikuwa firstborn.
Yes.
Second born aliitwa Ephraim. Sawa sawa. Sasa ukisoma andiko nimekupa, wakati babake Yusufu alikuwa anataka kufa Yakobo, akawaambia niletee watoto niwaombee niwabariki. Sasa Yusufu anajua culture, anajua mila za Israel ya kwamba mzaliwa wa kwanza ndio angepokea baraka mara mbili. Nitakuonyesha kwa Biblia. Firstborn are supposed to receive double. Ndio matatizo yao pia, shetani akiwashughulikia wanapokea nini? Double. Sasa wakati wanakuja awabariki, huyu ni mimi sasa ni nani? Yakobo. Sawa? Mimi ni nani? Yakobo. Sasa Yusufu analeta watoto, analetewa watoto mbele, awafanya nini? Awabariki. Sasa niruhusu nishuke ni demonstrate kidogo hapo chini unielewe. Naomba watoto wawili. Naomba watoto wawili wadogo tu. Aya, wacha nichague hawa wawili, hawa wawili, hawa wawili. Huyu na huyu. Njoo, kuja, come. Come. Sasa tuseme huyu vile vile ni mkubwa, huyu ndio first. Huyu ndio nani? Huyu ndio nani? Aya, jina tunamuita nani? Manase. Aha, na huyu ni mfano, usiseme ni wanaume ni wasichana. Wengine wanatatizika, pastor, uone. Na huyu Ephraim, si ndio? Hasa babake amewaleta. Haya, simameni hivi. Sasa niangalieni hivi. Sasa amewaleta, baba yao uko nyuma, amemleta Manase kama mzaliwa wa kwa, na huyu Ephraim mzaliwa wa pili. Na tunajua mkono unaobariki ni mkono wa kulia. Kwa hivyo kwa kawaida kama ni kuwatangazia baraka ni kuwaekelea hivi. Sawa? Sasa na decode kile ungesoma. Sasa anapowaleta na akaleta, hata Biblia inasema akawaleta wakawa, huyu wa kwanza akawa mkono wake wa kushoto wa Yusufu. Yaani Biblia inaelezea paka alikuwa mkono wake wa kushoto wa Yusufu. Na huyu mwingine alikuwa mkono wa kulia wa Yusufu. Kasome Biblia imeelezea, yani huwezi kosea. Sasa wakati alipokuwa anawabariki yule baba akafanya hivi. Yusufu akasema hapana baba. Maana pia kumbuka macho ya Yakobo yalikuwa yao. Akafikiri pengine anatatizika haoni vizuri. Akamwambia baba, akamtoa mkono akamwambia hapana, huyu weka hapa, huyu ndio weke hapa. Akamwambia la, hivyo hivyo, na akawabariki. Umeelewa? Kilichofanyika ni transaction. Birthright ilikuwa transferred. Huyu Ephraim ndo alipokea uzaliwa wa kwanza, Manase akawa second born. Haya, asanteni. Nendeni pale. Pigia Yesu makofi.
Sasa alipowatangazia baraka, aliwatangazia baraka Ephraim akawa kama yeye ndio nani? Firstborn. Sasa hii wacha usome, unajua unaniangalia unielewi. Jeremiah 31 verse 9. Jeremiah 31 and verse 9. Yeremia 31 mstari wa 9. Uone Mungu akosei. Biblia iko na kila kitu. Nisomee.
Biblia inasema watakuja kwa kulia,
Watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha kwenye mito ya maji.
katika njia iliyonyoka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Ndiyo, ndiyo.
Maana mimi ni baba wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ehe. Regelea tena. Na Efraimu
Na ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Umeona kwa Biblia, ulikuwa hujaona. Mungu mwenyewe anasema Ephraim ni mzaliwa wa kwanza
Wangu.
So Ephraim was the firstborn. Ndio nasema hatuongei tu firstborn wa kuzaliwa kwa tumbo. Umenielewa? Sasa ujue kuna kitu ambacho Mungu hutaka kupitisha kwa firstborns. Mungu anapochagua wazaliwa wa kwanza ni kwa sababu kuna kitu anachotaka kupitisha kwa jamii. Sasa leo nataka kuongea sasa kukuonyesha kitu. Na ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 21, andika hii pia, kwa muda hatutasoma. Kumbukumbu la Torati mlango wa 21 mstari wa 15 na mstari wa 14, 15 hadi 17. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 21 15 hadi 17. Inaongea kuhusu kama mtu alioa wake wawili, alafu yule mke ambaye alikuwa ni wa kwanza alikuwa ni yule ambaye pengine amemchukia, ndio akaoa mke wa pili. Ehe. Akawa anampenda wa pili kuliko wa nani? Kuliko wa kwanza. Sasa kulingana na sheria, Mungu akamwamrisha Musa awaambie ya kwamba hata kama yule mke wa kwanza mume wake amemchukia na amependa huu mke wa pili, lakini mzaliwa wa kwanza wa yule mwanamke aliyekuwa amemchukia, wakati angepeana urithi kwa watoto, yule wa yule mke alikuwa anamchukia, ingawaje ndio firstborn, anatakikana apokee double inheritance. Mungu anaamrisha hiyo kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anatamani kifanyike kwa wazaliwa wa kwanza. Kwa hivyo wazaliwa wa kwanza, they are supposed to receive a double portion. Sema wazaliwa wa kwanza wanatakana wapokee mara mbili. Sisikii sauti yako. Sema wazaliwa wa kwanza wanatakana wapokee mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka kuongea kuhusu why are they fought? Ni kwa sababu gani mzaliwa wa kwanza anapigwaga vita? Ni kwa sababu gani shetani yuko interested na wazaliwa wa kwanza? Ni kwa sababu gani Mungu pia yuko interested na wazaliwa wa kwanza? Maana hii ni kitu, ni reality. Kuna vitu ambavyo shetani hataki ujue. Kuna vitu shetani hataki usikie, maana anajua ukijua utaanza kuzifanyia kazi, utaanza kujielewa na utajua kwa nini unaandamwa, na utajua nafasi yako katika jamii yako. Tukaona wakati Mungu alimtuma Musa Misri, akamwambia nenda ukamwambie Farao ya kwamba Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, nitakasie Israeli, maana ni mzaliwa wangu wa kwanza na ni wangu. Israel is my firstborn, is mine. Wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Naregelea, wazaliwa wa kwanza wote, wawe ni wa wanyama, wawe ni wa wanadamu, Mungu anasema nitakasie, maana ni wangu. Na anaenda namwambia tena Farao ya kwamba waambie kwamba aachilie Israeli mzaliwa wa kwanza wangu aende anitumikie. Maana kusudi la Mungu ni kila mzaliwa wa kwanza amtumikie Mungu, maisha yake yawe ya kumfuata Mungu, maisha yake yawe ya kumpendeza Mungu. Hilo ndilo kusudi la Mungu na wazaliwa wa kwanza. They are supposed to worship and to serve God. We mzaliwa wa kwanza uko hapa kwa njia yoyote, kwa nafasi yoyote, nataka nikwambie kusudi la Bwana ni kwamba ukamtumikie, ni kwamba ukamuishie, ni kwamba ukafuate njia zake. Watoto wenu ambao ni wazaliwa wa kwanza, they are supposed to serve God. Wao ni watumishi wa Bwana. Nataka nikwambie usivunjike moyo hata unapoona wameondokea njia kwa yale mambo mengi wanapitia, ni kwa sababu kuna kitu kikubwa ndani yao. Wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni wainjilisti, wengine ni maaposto, wengine ni manabii, wengine ni wachungaji. Sikiza, Mungu ana kitu na wazaliwa wa kwanza. Anamwambia Farao, achilia mzaliwa wangu wa kwanza Israeli aende, ni wangu akanitumikie. Na alipoona amekataa, alichofanya kwa ibada iliyopita ya kwanza, tukamwona Mungu akapiga wazaliwa wa kwanza wa Farao na wa Misri. Wakati kulikuwa kuna kilio, wanyama wazaliwa wa kwanza, wanadamu wazee walilia, wakalia, wakalia. Biblia inasema, lakini Israel, Mungu alihifadhi wazaliwa wa kwanza. Mungu alijitakasia wazaliwa wake wa kwanza, akawapiga wengine ili Farao awaachilie wazaliwa wa kwanza. Na baada ya lile pigo, Biblia inasema usiku wa manane Farao akaamka, akawaamsha, akasema, oh, nitieni Musa na Haruni. Wakaitwa haraka, akasema, nimewaruhusu tokeni muende haraka, sitaki kuwaona, maana kila mtu analia, wazaliwa wa kwanza wetu wamekufa na wakwenu wako, haraka nendeni na pia mnibariki. Nikakwambia mapigo 10 na yaliyotokea pale katika Misri, it was a battle of the firstborn. Vilikuwa ni vita vya mzaliwa wa kwanza, maana Mungu alikuwa anataka mzaliwa wake wa kwanza, na Mungu kwa sababu hiyo atafanya chochote ili apigane na nguvu zozote zinazopambana na mzaliwa wa kwanza. Ndiposa unasikia ujumbe huu ili ukafanye kazi, ukame nafasi, ukakubaliane na huyu Mungu kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza, ya kwamba wakati wake wa kuachiliwa, wakati wake wa kutoka umefika. Ni lazima aachiliwe, ni lazima atoke pale ambapo adui amemfungia kwa muda mrefu, pale ambapo amekanyagiwa muda mrefu. It is time for him to serve God. Ni wakati wa wazaliwa wetu wa kwanza wamtumikie Bwana, wafuate njia za Bwana, watembee katika makusudi ya Bwana. Na kwa sababu hii tunasikia ujumbe huu, ndiposa tutaomba tumwambie Bwana kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza, they are supposed to serve you Lord. Wanatakana wamtumikie Mungu. Sababu ya kwanza kwa nini adui anapigana na firstborns? They are the might and strength of the family. Wazaliwa wa kwanza ni uwezo na nguvu ya jamii. Tunapoongea kuhusu mzaliwa wa kwanza, tunaongea kuhusu nguvu ya jamii. Kwa hivyo shetani anapopiga mzaliwa wa kwanza, anachopiga ni nguvu ya jamii. Hujanielewa. Nasema hivi, wakati wowote shetani anapong'ang'ana na mzaliwa wa kwanza, anang'ang'ana na nguvu ya jamii. Nisomee Mwanzo 49 mstari wa 3. Genesis 49 and verse 3. Uone kuhusu Ruben. Biblia vile inasema kuhusu Ruben wakati Yakobo alikuwa anawabariki. Genesis 49 verse 3.
Biblia inasema Reubeni Huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu,
Ha?
nguvu zangu
Nguvu zangu.
Na malimbuko ya uwezo wangu.
Unaona, anaongea kuhusu nguvu, anaongea kuhusu uwezo. Anasema Rubeni, wewe ni nguvu zangu, wewe ni malumbuko ya uwezo wangu. Kwa hivyo wazaliwa wote wa kwanza ni watu ambao wameshikilia nguvu ya jamii. Uwezo wa jamii umewekwa kwa wazaliwa wa kwanza.
Amen.
So when the enemy wants to challenge the strength of a family, he will challenge through the firstborn.
Yes.
Hujanisikia? Unanisikia lakini? Hebu gusa mtu mwambie unaelewa hivi vitu. Unajua wengine wanazubaa tu hawaelewi. Na najua uelewi, na shetani hataki uelewe. Mungu akusaidie uelewe. Nasema mzaliwa wa kwanza anaashiria nguvu ya jamii. Na shetani anapovamia mzaliwa wa kwanza anavamia nguvu ya jamii. In other words, firstborn are pillars and foundations of the family. Mzaliwa wa kwanza ni nguzo, ni msingi wa jamii. Ndiposa msingi ukipigwa, nguzo ikipigwa, nyumba haiwezi kusimama. Kwa hivyo shetani anapopiga mzaliwa wa kwanza ni kwamba anapiga nguvu ya ile jamii. Ndiposa unafaa kumwombea mzaliwa wa kwanza, kwa sababu anapopigwa ni nguvu zinapigwa. Endelea.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Umesikia? Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Hiyo ni point nyingine nitakwambia. Lakini nataka nikwambie ya kwamba mzaliwa wa kwanza amebeba nguvu ya jamii. Nisomee Zaburi 105 mstari wa 36. Zaburi 105 mstari wa 36. Zaburi 105 mstari wa 36.
Biblia inasema akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi,
Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi,
malimbuko ya nguvu zao.
Malimbuko ya nguvu zao. Ni kina nani walipigwa?
Firstborns wa Misri.
Nauliza, ni nani alipigwa?
Wazaliwa wa kwanza.
Wao usiibiwe akili yako. Nasema nani alipigwa?
Wazaliwa wa kwanza.
Wa wapi? Wa Misri. Sasa anasema hebu rejelea tena wasikie.
Akawapiga wazaliwa wa kwanza.
Nani aliwapiga?
Mungu.
Ni nani aliwapiga?
Mungu.
Ni nani aliwapiga?
Mungu.
Unajua kuna vitu maishani vyako vinakuchekelea, vinakudhihaki. Oh, uhitaji kupigana navyo, ni kwamba umuite Bwana Mungu atavipiga. Biblia inasema Mungu akawapiga wazaliwa wote wa kwanza, malimbuko ya Nguvu zao.
nguvu zao.
Kumbe nguvu za Wamisri, ayaya, nguvu za Farao, oho, nguvu ya taifa la Misri ilikuwa iko katika firstborn. Ndiposa Mungu alipoona hawajasikia mapigo 9, akaamua to shake the foundation, to shake the pillars ya nchi na taifa la Wamisri, akawapiga wana wazaliwa wa kwanza wa Wamisri. Biblia inasema first fruit of their strength. So wakati alikuwa anawapiga, Mungu alijua nguvu ya taifa iko katika wazaliwa wa kwanza. Na kwa habari yako nataka nikwambie, hata Farao mtoto wake aliyekuwa anapaswa kurithi ufalme alikufa. Kwa maneno mengine, kulikuwa na hali ya taharuki, ni nani atakayechukua usukano wakati Farao ataenda kufa? God shook the foundation of leadership in Egypt.
Yaani ujue Mungu yuko serious na wazaliwa wa kwanza. Mungu hakujali kama the next to the throne, kwa sababu ufalme wa Misri ulikuwa uko katika kijamii, kulikuwa hakuna kupiga kura kama hii yetu hii 2027. No, ukizalia kwa hiyo jamii, mtoto wa kwanza anachukua. So yule wa kwanza ndio alipigwa akafa. Na nilikwambia siku hiyo kila mtu alikuwa analia, hakuna kufarijiana mwingine. Utafarijiana saa ngapi? Na wewe pia kila mtu amepoteza. Hakuna kuitana mazishi, zika wewe mtoto wako, kila mtu ajizikie. Mungu yeye kuna wakati ana make a statement ya kwamba yeye ni Mungu na hakuna wa kufananishwa na yeye. Kwa hivyo Wamisri wakapigwa. Kumbe Mungu alikuwa anapiga nguvu zao. Nikwambie kitu, kwa nini Mungu aliwapiga hao firstborn? Nikwambie. Nikwambie kwa nini aliwapiga hao firstborn? Ha. Ni kwa sababu alikuwa anajua ndio nguvu ya lile taifa. Kwa hivyo Israel walipotoka wali weaken the kingdom of Egypt. Baada ya Mungu kupiga mzaliwa wa kwanza, ufalme wa Misri ulitikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi ya pili, kwa nini shetani hufuatilizia wazaliwa wa kwanza? Ni ile pointi ya mwisho aliyosoma pale tuliposoma Mwanzo, about the excellency of his dignity, ya kwamba mzaliwa wa kwanza ana ubora wa heshima. Mungu ameweka ubora wa heshima ndani yake. Kwa nafasi ambazo Mungu ameweka mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza anasimamia heshima ya jamii. Kwa hivyo wakati adui anapiga mzaliwa wa kwanza, ni kwamba anapiga heshima ya jamii. When he fights the firstborn, he is fighting the glory of that family. Maana anasema ya kwamba utawapita wengine kwa ukuu na kwa uweza. Rubeni anaambiwa hivyo. Kwa hivyo mzaliwa wa kwanza anasimamia heshima ya jamii, anasimamia mamlaka ya jamii. Wakati shetani anapigana na mzaliwa wa kwanza, anapigana na mamlaka ya jamii, anashindana na mamlaka ya jamii. Number 3, kwa nini shetani anafuatilizia hawa na kwa nini Mungu anawataka firstborns? They are pace setters. They are pioneers and way makers. Wazaliwa wa kwanza ni watu ambao wanaekaga standard, viwango vya kasi kwa jamii. Vile mzaliwa wa kwanza anavyoanza ndivyo anaweka standard ya wengine. Ndiposa akianza na ming'ang'ano, nyote mnang'ang'ana. Akianza na matatizo kwenye ndoa yake, nyote mnakuwa na mashida kwenye ndoa zenu. Wewe jifanye uelewi. Kama mna firstborn waangalieni, utaona. Maana they are pace setters, wanaweka viwango katika jamii. They are way makers, ni watu ambao wanafanya njia kwa ajili ya jamii. They are record breakers. Kuna rekodi ambazo zinaweza kuvunjwa na wazaliwa wa kwanza, hivi kwamba kama kuna mambo ambayo hukuweza kufanya wewe kama baba ama mama katika hiyo jamii, Mungu huweka uwezo huo kwa mzaliwa wa kwanza, ndiposa akafanye yale ambayo hukuweza kufanya. Umbali ambao ungetamani ufike lakini hukufika, kupitia mzaliwa wa kwanza Mungu atamwezesha kufika pale hukufika, kufanya yale hukufanya. Mungu ameweka kwenye firstborns. Ay, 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 ay. Mpatie Yesu makofi. Kwa hivyo wanawekaga viwango katika maisha yenu, katika jamii zenu. Number 4, they have influence to the rest of the children.
Wazaliwa wa kwanza wana ushawishi kwa watoto wengine wote, wako na mguso fulani. Ile njia wanaanza, wengine wataifuata. Wao ni kama mfano kwa jamii. Watoto wengine wataangalia firstborn vile wanafanya na vile wanakaa, because they are there to influence the rest of the children. Sijui kama mnanielewa. Kwa nini tunaombea wazaliwa wa kwanza? Ni kwa sababu wana ushawishi kwa watoto wengine. Kumaanisha hivi, wakati shetani anavamia mzaliwa wa kwanza, indirectly amevamia watoto wengine. Oh, hujanielewa. Nasema hivi, shetani akivamia mzaliwa wa kwanza, kwa maneno mengine amevamia wengine. Na wakati amevamia mzaliwa wa kwanza ni kwamba amevamia a generation. Ai. Shetani si mjinga. Shetani anafuatilia vizazi. We unaona vituko mtoto wako leo anavifanya uelewi. Ni kwamba shetani anajaribu kuweka roadblock kwa vizazi vijavyo, miaka 50 na miaka 100 inayokuja. He's fighting your generation. Sikiza, shetani anachofanya kwa mzaliwa wa kwanza ni kwamba anapiga the generations to come. Wewe unaona tu ni huyu. Ndio maana lazima aombewe, lazima umsaidie Mungu ili kwamba vizazi bava baadaye vipone. Sijui kama mnanielewa. Ili vizazi vya baadaye fanya nini? Vipone. Saa ingine adui anaweza pigana na firstborn, na kwa sababu hakutaka azaliwe akazaliwa kwa uweza wa Mungu, maana Mungu alikuwa anataka kupitisha kitu kwake. Baada ya pale, mama, unang'ang'ana, unashindwa kuzaa tena. That is a battle. Kuna watu ambao si kwamba una mtoto mmoja ulipenda hata awe mmoja. No. Battles of the firstborn. Shetani amepambana na wewe kuhakikisha hakuna mtoto mwingine, hakuna kizazi kitakachofuata mtoto uliyezaa. Sikia kama hujasikia. He is fighting a generation. Na kwa nini lazima tuombe tumwambie Mungu atusaidie? Maana tunataka jamii zetu, generation zetu, vizazi vyetu vikombolewe, vimuone Mungu, vimtumikie Mungu, vimpende Mungu, vimwabudu Mungu. Tunapoombea wazaliwa wa kwanza, tuna deal na generation na vizazi ambavyo vitakuwepo wakati sisi hatuko. Na Mungu akusaidie uelewe. Mzaliwa wa kwanza akifeli, wengine failure pia zinawafuata. Kuna mwingine nilikuwa nikiongea naye na akawa amesikia ujumbe huu kutoka mbali, kutoka Mombasa. Akaniambia vile vitu unasema wajua ni kweli. Akaniambia, Pastor, mimi nikiinukaga ndugu zangu wote unakuta wanainuka. Nikishuka chini wenzangu wote pia wanashuka. Niking'ang'ana wao wanaanza kung'ang'ana. Ndoa yangu ikileta shida, za kwao pia zinaleta shida. It's a mystery. Ni siri iliyoko katika wazaliwa wa kwanza. Number 5, kwa nini wanavamiwa wazaliwa wa kwanza? They carry the blessing of the family and their inheritance. Wazaliwa wa kwanza wanabeba baraka ya jamii, urithi wa jamii. Kuna baraka ambazo Mungu atapitisha kwa jamii yako kupitia mzaliwa wa kwanza. Kuna urithi ambao utakuja kwa jamii zenu kupitia mzaliwa wa kwanza. Hasa shetani anajua akimess up na firstborn, baada ya baraka zile kufikia jamii mnazikosa. Sikiza, kama Mungu anakusudia kupitisha baraka kupitia firstborn, uwe na uhakika ya kwamba hata shetani ana uwezo wa kupitisha laana kupitia firstborn. Unakuta jamii inang'ang'ana na laana because of the firstborn, because they are supposed to carry the blessings of the family. Wazaliwa wa kwanza wanafaa kubeba baraka za jamii, urithi wa jamii. Halo, wazaliwa wa kwanza wamebeba urithi na baraka za jamii. Baadaye nitakufundisha Biblia inamsema Yesu kama mzaliwa wa kwanza, na inasema ya kwamba Yesu kama mzaliwa wa kwanza amechukua urithi, amebeba urithi wetu. Maana Mungu hakutaka Adamu aliyechemsha, maana alichemsha akajileta yeye mwenyewe kuhakikisha yeye ni mzaliwa wa kwanza, ndio abebe baraka ya wazaliwa wengine. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza among the dead, na ni mzaliwa katikati ya ndugu wengi. I've got a brother. Jesus is my brother. Yesu ni ndugu yangu. Usiniangalie vibaya wewe. Yesu ni bro, bro, bro. Maana alijua wengine wanadamu walichemsha, lakini huyu aliyekamilika akibeba baraka zetu sote tunazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Standard Yesu ameweka, anatusaidia na sisi tunafuatia ile ile standard. Sasa acha nisifike kabla ya sijafika huko. Kwa hivyo nimesema ya kwamba they carry the blessing and the inheritance. Firstborn come with abundance. Zinakuja na utele. Na ndio unakuta saa nyingine hata mtoto wa kwanza akizaliwa unakuta kuna baraka zingine tu mnakuja hata uzielewe zinatokea tokea wapi. Because in firstborn they come with a blessing. Mungu anaachilia neema kwa ajili ya mzao wa kwanza. Number 6, mzaliwa wa kwanza, they are gates to the family. Mzaliwa wa kwanza ni mlango. Sema mzaliwa wa kwanza ni mlango wa jamii. Kwani sauti imeenda wapi? Sema mzaliwa wa kwanza ni mlango wa jamii. Regelea tena. Tena. Mlango kazi yake ni kuingiza na kutoa. Hasa Mungu akitaka kupitisha chochote kwa jamii, mzaliwa wa kwanza kama mlango ndio unaotumika. Kuna vitu Mungu ataachilia kwa jamii kupitia mzaliwa wa kwanza because they are gates. Na shetani anajua kwa sababu ni malango, naye pia shetani akitaka kupitisha chafu chafu yake, corruption yake, anaipitishaga kupitia wao because they are gates of the family. Ni malango ya familia. So wewe kama mzaliwa wa kwanza ama mtu yoyote kwa familia yenu mzaliwa wa kwanza, mumwangalie kama lango kwa ajili ya jamii hiyo. Halo, sijui kama mnanielewa. Unajua haya maneno najua wengine hawaelewi. Ni kama hadithi. Hii si hadithi. Ni ukweli. Wazaliwa wa kwanza ni malango. Kuna vitu vinapita kupitia wazaliwa wa kwanza. Ya saba, they are destined to do better than others. Wazaliwa wa kwanza kwa kihatima wamewekewa kufanya zaidi ya wengine, ndiposa hata baraka zao ni mara ngapi? Mara mbili. So they are supposed to excel more than others. Kama ni mafanikio, wanafaa kufanikiwa zaidi ya wengine. Wanatakikana kuwa bora kuliko wale wengine, maana wanapokea mara mbili. Kama ni upako, wanafaa kupokea mara mbili. Kama ni mafanikio, wanafaa kupokea mara mbili. Namba 8, firstborns are Keepers for the family. Gatekeepers. Walinzi, walinda malango. Ni mzaliwa wa kwanza anafaa in other words, they are the defenders. Na shetani anajua hawa ndio watu ambao wanaweza kulinda malango ya jamii. Kwamba kuna vitu havipaswi kuruhusiwa kutokea kwa jamii. Lakini sasa mzaliwa wa kwanza akijielewa, they are defenders. Wanaweza kukataa vitu fulani kupita katika jamii. Na shetani anajua kwamba wanaweza kufanya hivyo, ndio atawa weekend ili wasisimame katika nafasi zao kama defenders, kama walinzi. Wanafaa kuwa waombezi wa jamii. Maana ni njia moja ya kulinda jamii, ainuke katika maombi kuombea jamii yake. But shetani atahakikisha ya kwamba they don't defend their family. Atawavuruga na mambo mengine, kuwachukua akili zao, kuwa hawana muda wa kulinda gate. Kwa hivyo adui anapita wakati wowote. Haya mafundisho ni magumu ama mnaelewa ama muelewi? Mnaelewa? Mbona wengine wamekaa kuhuzunika hivi? Haina anashika mkono hivi. Ni nini? Hebu muulize mwenzako, kwani unakaa kuhuzunika hivyo? Anakuambia ni nini? Ati mna digest. Wengine wanasema wana digest. Hizi vitu ulikuwa hujui. Muulize mwenzako, kwani hizi vitu ulikuwa hujui? Okay, nakuelewa. Nakuelewa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hawa watu ni walinzi, ni mesia wa jamii. Hawa ndio kina Musa, Moses wa familia. They are the saviors of the family. Na mimi sitakwambia point ni ipi, ni wewe ufunuliwe uandike. Ukinizubaia shauri yako, mimi nasonga. Ukingoja kitabu siandiki leo, nitaandika lakini si leo. Kwa hivyo ni wakombozi wa jamii. They are the saviors. Na ndio maana shetani saa ingine anawapiga kuhakikisha hata kama ni kufa wafe. Mimba zingine hata afadhali zitoke wasizaliwe. Ama azaliwe lakini awe na kasoro. Shetani si mjinga. Anajua ya tisa, firstborn, they carry the image of the father of the family. Wanabeba sura ya jamii. Biblia inapomuita Yesu kama mzaliwa wa kwanza, inasemekana kwamba amebeba sura ya Mungu. Mzaliwa wa kwanza ni sura ya jamii. Ukitaka kuona jamii inakaaje, muangalie mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni sura ya jamii. He is the image. Sasa angalia image gani analeta. Mgeukie umuulize, huyo mzaliwa wenu wa kwanza analeta picha gani? Kwani ni picha ungependa kurifaa mtu kaangalia ile picha? Si unaona tatizo? He's supposed to express how that family is supposed to be. Yaani uhitaji kwenda kwa wale sijui wengine, mama baba, Mwangalie firstborn. He carries the image. Yesu alipokuja alikuwa amebeba sura ya baba yake. Tulipomuona Yesu, tulimuona baba. Mungu atusaidie. Watu wanapokutana na firstborn zetu wakituangalia wanatuona sisi. Na vile una heshima, ni vile una tabia nzuri, na vile unajielewa. Najua watoto wetu saa ingine wanakaa wanatuangusha, lakini tunawaombea kwa jina la Yesu wataanza kujielewa.
Bwana wasaidie waanze kujielewa, waanze kujiheshimu, waanze kuleta sura nzuri. Na wewe kama firstborn hapa, kuanzia leo kaa kwa nafasi yako, leta picha nzuri kwa jamii yako, leta picha nzuri kwa wazazi wako. Vijana msichemshe, kaeni kuleta heshima kwa jamii. Hamtaki kupiga makofi. Sasa mnataka kupiga nini? Hai? Maana uko hapa, jielewe, kumbe wewe ndio sura. Unapoaibisha, hujaibishi wewe, unaibisha jamii yako, wazazi wako na ndugu zako. Ukifanya vituko kule nje, unafanya vituko kwa ajili ya jamii yenu nyote. They carry the image of the family. Number 10. Their destiny to destroy patterns and break bondages and chains. Mungu huweza kuwatumia hawa wazaliwa wa kwanza kuvunja patterns, mifumo, kuangusha ngome na kukata minyororo. Yaani namaanisha hivi, kama kuna vitu ambavyo vinashikilia na kugandamiza jamii, mzaliwa wa kwanza anapojielewa, anaposimama kwa nafasi yake, kuna neema Mungu amempa, anaweza kuvunja na kukataa mambo fulani kwa jamii na vivunjiki. He can break patterns, break bondages. Lakini shetani anahakikisha amemdivert ili asivunje zile chains, cycles, evil patterns in the jamii, kwa jamii. Anatakikana avunje, lakini unakuta ndo zimemlemea. Wakati anatakana avunje pattern ya ulevi, yeye ndo analewa mpaka kuchanganyikiwa, mpaka ukimuuliza unaitwa nani? Sijui. Anachanganyikiwa mpaka wapi? Shetani ashindwe. Nasema shetani ashindwe. Tunadai wazaliwa wa kwanza waregelee kwa nafasi yao, wamtumikie Mungu, wampate Mungu, wampende Mungu, wawache kuchanganyikiwa. Number 11. They are covenant bearers. Kwa maneno mengine, wazaliwa wa kwanza ndio wanaobeba maagano ya jamii. Covenants. Mambo ambayo Mungu ametamka kwa ajili ya jamii. Maagano aliyofanya, ahadi za Mungu zimebebwa na mzaliwa wa kwanza. In other words, they carry the continuity of the family. Wamebeba mwendelezo wa familia. Kile kitakachofuata, kile kitakachoendelea, wamekibeba katika maagano. Kwa hivyo shetani anapowapiga, anapigana na maagano ambayo wamebeba. Mungu alipompiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, he was fighting the continuity of that kingdom. Walipopigwa ni kwamba kuendelea kwao kama ufalme ulitikiswa, ulichukua miaka mingi ndio wajikusanye tena. Na baada ya pale hatusikii sana kuhusu ufalme wa Misri tena. Walikuwa wana trend, lakini baada ya Mungu kupiga wazaliwa wa kwanza hatusikii stori zao tena, because they were weakened. Their continuity. Kwa hivyo shetani anapopiga mzaliwa wa kwanza hataki kuendelewa kwa kile Mungu ameanzisha kwa hiyo familia. Anataka kabisa kabisa hapo. Hiyo jamii kama ile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nikawa naongea na mwingine anasema firstborn wao akafa, na si kwamba anakufa akiwa mzee. Second born pia sasa, si huyo anakachukua firstborn by death, second born pia akakufa, third born pia akakufa. Sasa huyo amebakia ni wanne. Nikamwambia wewe ndio firstborn, na ashukuriwe Mungu, wewe umeokoka, unamjua Mungu. Simama kwa nafasi yako, ufanye kile cha Mungu kwa ajili ya hiyo jamii. Hata kama aliwaondoa wale wengine, Mungu atakutumia wewe kama lango kutembelea jamii yenu, kuleta ukombozi, hata kama wengine hawajaokoka. Mwingine akaniambia katika jamii ni yeye peke yake ameokoka, lakini toka okoke amepitia mambo magumu na maisha magumu sana. Nikamwambia endelea, maana wewe ndio Musa mkombozi wa jamii yako. Ukiendelea kumpenda na kumtafuta Mungu, watu wataanza kuokoka kwa hiyo jamii, watu wataanza kukombolewa. Usimoyo, endelea, endelea. Ya 12, firstborn, they carry a divine mandate in ministry and in spirituality of the family. Wazaliwa wa kwanza wamebeba jukumu la kiroho na mwito katika familia. Nimekuambia mzaliwa wa kwanza, kando na kuzaliwa wa kwanza, lakini Mungu ako na shughuli kwa ajili yao katika kumtumikia, katika nyumba ya Mungu, katika huduma. Firstborns, kuna kitu cha Mungu ambacho kiko ndani yao. Tusome Numbers, Hesabu 3:12 hadi 13. Hesabu 3:12 hadi 13. Kwa hivyo wanabeba divine mandate or ministry, huduma kwa jamii huwa inapita kwa wazaliwa wa kwanza. Mambo ya kiroho kwa ajili ya jamii na mwelekeo wa kumtumikia Mungu. Nisomee Hesabu 3:12 hadi 13.
Biblia inasema, mimi tazama, nimewatoa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli.
Ya kwamba Mungu katika taifa la Israel kulikuwa na kabila 12 zile ambazo unajua watoto wa Yakobo. Hasa Mungu anasema katika kabila hayo 12 kuna kabila liliitwa la Walawi, the Levite. Waliitwa
Walawi.
Walawi. Hasa Mungu anaongea kuhusu Walawi. Ingawaje Walawi hawakuwa wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza alikuwa ni Ruben, si mnakumbuka? Sasa rejelea tena, ninataka waelewe ukiwasomea.
Mimi
The Israel my firstborn. Mungu anasema atakasiwe, anawatenga. Chochote ambacho Mungu yuko interested nacho, kitu hufanya ni kukitenga. Hasa firstborns are dedicated or are separated. Sasa anasema nimetenga Walawi,
na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli.
Okay. Sasa hii pengine utaelewa, lakini nikikufundisha the next, maana sitafundisha leo, redeeming wa kwanza. Naona Mungu sema kila wana wanaofungua tumbo kwa wanadamu wote wanyama Mungu. Sasa Mungu kwa sababu ya tutasoma, lakini maybe next time tutasoma. Akamwambia Musa, hesabu wana wa Israeli wote wazaliwa wa kwanza. Akawahesabu, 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 akahesabu, akasema namba ni hii. Alafu Mungu akamwambia nenda uwahesabu kabila ya Walawi, hesabu wote ni wangapi? Wakahesabiwa, wakahesabiwa, wakahesabiwa. Hasa Mungu akasema kwa sababu ya namba ya wale wana wazaliwa wa kwanza wa Israeli nzima, nitajitengea For redeeming, maana wazaliwa wa kwanza walihitaji kukombolewa kupitia sadaka ama mambo mengine ambayo Mungu alikuwa amepeana. Akasema kwa ajili ya kuwakomboa, maana hao ni wake, kwa ajili ya wale wazaliwa wa kwanza, badala wawe redeemed, maana Mungu akae nao wachukue, nitawabadilishia, badala yake nitachukua kabila la Walawi. Lakini walipochukua kabila la Walawi na kulingana na namba ya firstborns wote wa Israel, ikaonekana namba ya firstborn wa Israel walikuwa wengi kuliko Walawi. Sasa walipokuwa wamepiga hesabu, wamesawazisha na bado wamebakia wengine, ndio hapo Mungu akamwambia basi watolewe dhabihu, shekeli, sadaka kwa ajili yao in exchange. Na ndipo Mungu alianza kutumia Walawi kama makuhani, watu waliokuwa separated, watu waliotengwa kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Are you getting it? Hii mambo ni mazito. So anasema ya kwamba, ndio nasema wazaliwa wa kwanza hubeba huduma na mandate ya kiroho. Number 13, ya 13, their destiny to rule and lead. Wazaliwa wa kwanza wanafaa kuwa viongozi. Wazaliwa wa kwanza ni viongozi kwa jamii. They are supposed to rule, they are supposed to lead. Kwa hivyo shetani akiwavamia ni anavamia uongozi na mwelekeo wa jamii. Na hiyo ni pale tuliposoma Zaburi 89 mstari wa 27 ya kwamba atamuinua mzaliwa wa kwanza juu ya wafalme wengine. Daudi akainuliwa kama mfalme, kama kiongozi, ingawaje ni mtoto, lakini uongozi akauweka kwa firstborns. So they are the leaders of the family. 14, they hold the pattern of the family. Mfumo wa jamii unapatikana katika wazaliwa wa kwanza. Sasa kwa sababu ya muda tutaachia hapo, alafu tutamalizia ya mwisho wiki ijayo. Lakini umeona kwamba sababu hizo zote nilizokuambia, ndiposa adui anapambana na firstborn. Ndiposa unaona wanang'ang'ana. Ndiposa unaangalia maisha yao unashangaa. Kwanza hata unaweza kuona tabia nyingine hata ukashindwa, hii tabia. Unajua unaweza kaa na mtoto wako saa ingine muulize, hii tabia ulitoa wapi? Uliona nani hapa anakaa kama vile unakaa? Kuna watu washaulizaga watoto wao hivyo. Hebu nyosha mkono wako kama ushauliza mtoto wako, hivi tabia uko nayo uliona nani hapa ndani ya nyumba ako nayo? Hebu nyosha mkono. Uliulizanga hivyo kashangaa. Wewe unafikiri ni wewe unapeana. Shetani anataka kupeana, Mungu naye anataka kupeana. Chochote Mungu yuko interested nacho, shetani naye nyuma yuko pia ako interested nacho. Na shetani ana miaka zaidi ya kwako, alikuweko ulimwengu ukiumbwa, kwa hivyo anajua hizi siri. Kwa hivyo ukizubaa na mzaliwa wako wa kwanza, shetani naye anakuja anamshughulikia. So hiyo inatuambia kwamba tunahitaji kuomba. Hello. Na haya mafundisho si kila mahali utaambiwa, utafundishwagwa, utakaa tu, tufanyeje? Ya Mungu tu ni mengi. Ni bahati. Bahati. Kuna vitu vingine unachukua kwa nguvu. Hautakaa kwa ujinga. Hautakaa kwa kutokufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka, tumeokoka, tumekombolewa. Sote tuko katika Yesu. Tuko katika Yesu, lakini huyo naona huyu yuko katika Yesu huyu. Vile viko vinakaa kama ni vile vya Yesu. Ni usimame uanze kuomba na ukataze kuwa mgonjwa mgonjwa kila saa uko hospitali, sijui mara hapa, mara sijui huku, mara sijui kule, mara sijui yani mpaka ukashinda Kwani ni nini hichi? Firstborns. Ni vita. Maana Mungu anajua kuna kitu ameweka. Lakini ombi langu ni kwamba kupitia mafundisho haya tunaenda kufunguliwa ufahamu wa kusimama katika nafasi zetu, Kuwaombea wazaliwa wetu wa kwanza, kujiombea sisi kama wazaliwa wa kwanza, kuombea jamii zetu ili Mungu akalete ukombozi na kuwafungua wale ambao wamefungwa. Pengine maombi yako ndio atasaidia kumtoa huyo ambaye alikuwa amekamatwa hajielewi. Pengine wewe si mzaliwa wa kwanza, lakini umemwangalia mzaliwa wa kwanza ukamuona vile ana behave ukaelewa, okay, kumbe ndio tunawekewa standard pale. Tunabadilisha hiyo ya kwamba hatutang'ang'ana kama yeye anang'ang'ana, lazima tumuombee Mungu amsaidie. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Natamani uinue sauti yako mbele za Mungu. Kamwambie Bwana, kwa ajili ya neno ambalo umenena nasi, tusaidie kutembea katika kuona kwamba wazaliwa wa kwanza wamerudia nafasi zao. Mwambie Bwana, tusaidie ya kwamba kile ulichokuwa unataka kupitiza katika jamii zetu kupitia wazaliwa wa kwanza kitakuwa hivyo. Tumwambie Mungu atusaidie wazaliwa wa kwanza wakamtumikie, wakampende Mungu na wakatembee katika kusudi la Bwana. Anza kuomba. Sikuoni ukiomba, sielewi. Sijui umechoka kuomba, sijui unatakaje. Maana mzaliwa wa kwanza akiinuka, wewe umeinuka. Akiinuka akifanikiwa, wewe umefanikiwa. Akibarikiwa, wewe umebarikiwa. Akipenya kimaisha, na wewe umepenya. Maana kuna kitu Mungu ameweka, ni nguvu ya jamii. Mwambie Mungu akaachilie ulinzi wake juu ya wazaliwa wa kwanza. Mungu akawahifadhi. Kama kuna vifungo ambavyo vimewafunga, kama kuna mahali wamekanyagiwa, Mungu akalete ukombozi kwao. Vifungo vikavunjike, vifungo vikavunjike, vifungo vikavunjike, huru kapatikane katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa neema. Asante kwa neno lako ambalo umenena nasi siku ya leo, ya kwamba Bwana kuna kitu maalum umeweka kwa wazaliwa wa kwanza, na ni kwa sababu Bwana umesema utengewe, utakasiwe wazaliwa wa kwanza, maana ni wako. Umewachagua wazaliwa wa kwanza kuwa watu ambao utawabariki, watu ambao utakaowainua, watu ambao utakaotumia kwa jamii, maana wazaliwa wa kwanza ni lango. Ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba kusudi lako likapitishwe kwa wazaliwa wa kwanza, na chochote ambacho adui alikuwa anapitisha kwa wazaliwa wa kwanza tunakataa kwa jina la Yesu. Kila confusion, roho zozote ambazo ni za kigeni, kila laana inayopita kwa jamii kupitia wazaliwa wa kwanza, we break it in the name of Jesus. Tunavunja na kuiharibu katika jina la Yesu. Tunaiangamiza katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana achilia neema kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Tunawafungua ufahamu wao, tunafungua akili zao, wakaanze kujielewa, wakaanze kusimama nafasi zao. Bwana, tunaomba kwa jina la Yesu kwamba wataleta ukombozi kwa jamii, wataleta mabadiliko na mafanikio kwa jamii. Tunaomba kwa jina la Yesu, fanya njia ndani yao, wawezeshe, wasaidie Bwana, kwa maana hawawezi bila wewe. Tunawaleta kwako Bwana, tunawatakasa mbele zako. We are separating them for you, maana umesema ni wako. Tunaomba Bwana ukawatakase, tunaomba Bwana ukawafungue, tunaomba Bwana nyororo zilizoshikilia zikatike katika jina la Yesu. Ukalete uhuru ndani ya maisha yao, ukalete uponyaji ndani ya maisha yao, ukawafanikishe Bwana wa milele. Kumbuka the firstborn katika jina la Yesu. Wawe ni wazaliwa wa tumbo, wawe ni wazaliwa katika nafasi, katika kiroho, kuzaliwa na katika majukumu na huduma. Ninaomba kwa jina la Yesu, neema ikaachiliwe kwa ajili yao, neema ikaachiliwe kwa ajili yao, neema ikaachiliwe kwa ajili yao. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ninaachilia neema juu yao Bwana, tunawataja, tunawaleta kwako. Neema yako ikawatoshe Bwana, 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 Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako ikatoshe, neema yako ikatoshe. Tunawafungua wazaliwa wa kwanza, tunatangaza neema na breakthrough katika jina la Yesu. Tunatangaza uweza wa Bwana, tunatangaza nguvu za Bwana zikaachiliwe kwa ajili ya kuwafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Tunatangaza uhuru wao, tunatangaza uhuru wao, tunatangaza uhuru wao, tunatangaza unafanya njia kwa ajili ya maisha yao na jamii zao. Bwana kumbuka, tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa Bwana, tunakupa na utukufu wote, kwa maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Pokea sifa Bwana, wabariki watu wako wote waliosikia neno hili, wasaidie kuyafanyia kazi maandiko, wasaidie na kuwafungua na kuwapa hekima. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Nasema amen. Nasema amen. Sema wazaliwa wetu wa kwanza watakaa kama vile Mungu alivyowaumba. Tunakataa mipango ya shetani. Tunakataa hila za shetani. Wale ambao hawajaokoka wataokoka. Waliofungwa watafunguliwa. Tunawaregesha kwa nafasi zao katika jina la Yesu. Patie Yesu makofi. Amen. Mungu akusaidie usikose Ijumaa tunapofunga na kuomba, na nitakapokuongoza maombi kadhaa katika maeneo yale ambayo yametajwa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Alafu kama we ni mzaliwa wa kwanza ama una mzaliwa wa kwanza, kwa jinsi nilivyo describe, make sure umeandika jina lake kwa karatasi. When you come Friday, uje na hilo jina ukiwa umeandika kwa karatasi. Bwana asifiwe. Kama kuna yule physically, na kama wewe pia ni yule spiritually, ama kwa assignment ama kwa position, utajiandika pia pale. Ingawaje wewe si first born, lakini kuna yule first born. Tuandike tutakapoendelea kuwaomba na kuwataja mbele za Mungu. Na uje ukiwa umejiandaa kuomba. Kama uko tayari kuomba, kaa nyumbani. Usije na uvivu wa kuomba, njoo kuomba, maana unajua hiyo ni war. Kwa hivyo Mungu akusaidie hiyo kukaa kaa hiyo siku, sijui sasa. Wewe unaipenda kukaa kupumzika, sijui. Hatuwezi kuomba tukiwa tumekaa hivyo. Ni movement seriously, sauti zitoke. Come seriously. Mgeukie mtu mwambie njoo ukiwa umemaanisha kuomba. Hakuna mtu aliomba akafa. Na kama utakufa hiyo siku utakufufua. Unajionea huruma sana. Oh, nina njaa. Wapi wanakaa wiki nzima awali? Unajidanganya kwamba utakufa. Ufi. Tunamaliza maombi utaenda kula ugali. Patie Yesu makofi. Mungu awabariki sana. God bless you. Barikiwe. Naweza kukaa chini.